Alipokuja Dar es Salaam kusoma uhasibu, niseme kwamba alikuwa anakaa kwangu mpaka akamaliza miaka yake mitatu na akarudi Namanyere. Aliporudi Namanyere akiwa na nafasi hiyo hakukaa sana, akahamishiwa Mangaka, mji mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Akiwa anapita anahama toka Namanyere, alipita tena kwangu Dar es Salaam na hatimaye akaenda Mangaka kwenda kuanza kazi. Tangu akiwa huko tumeendelea kuishi kama ndugu mpaka inafikia mahali anaanza kama mliosema kugombea nafasi ya mweka hazina TALGWU. Tuko naye tunashauriana mambo mengi sana. Kamaliza awamu ya kwanza na hatimaye awamu ya pili tupo tunashauriana. Ananiambia mwenzangu, mimi natangulia kustaafu. Wakati ananiambia na staafu mwaka huu. Nikamwambia lakini mwenzangu, wakati tunasoma ulikuwa unaonyesha kidogo unatuzidi. Ni sahihi. Kwa hiyo kama ilivyozungumzwa, amestaafu mwaka jana na akaniambia kwamba bana, mimi nimestaafu rasmi, natarajia nifanye tafrija, kama utaweza karibu sana. Kutokana na majukumu yangu niliyokuwa nayo sikuweza, lakini alifanya ile tafrija. Lakini kama alivyozungumza mzungumzaji mmoja, kidogo afya yake ilianza kutetereka tangu kipindi hicho. Alitibiwa sana pale Ndanda hospitali kule Mtwara, lakini baadaye akawa amepewa rufaa ya kuja hospitali kubwa Muhimbili. Ndipo alipoanza safari yake akiwa na mkewe kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi wa afya yake. Pia alifikia kwangu, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho cha matibabu yake tangu mwezi wa 11 mwaka jana, safari za kwenda Muhimbili, kwenda Kairuki kutibiwa, alikuwa akiishi nyumbani kwangu. Na mpaka mauti unamkuta siku ya tarehe 9, na kabla hapo siku 4 kabla, akiwa nyumbani kwangu, hali yake ilitetereka kidogo. Mimi nikiwa Dodoma, manake nafanya kazi Dodoma, nikapigiwa usiku majira kama ya saa 5 hivi na mke wangu pamoja na shemeji yangu, wakaniambia kwamba hali ya mgonjwa kidogo si nzuri, tunafikiri tumpeleke hospitali. Pale Dar es Salaam tuna zahanati sema ni hospitali ya magereza. Nikaongea nao majira ya saa 5 usiku, wakafika pale nyumbani kumchukua, akalazwa pale kwenye hospitali yetu ya magereza. Kidogo akapata nafuu, lakini wakanitaarifu wakati huo kwenye majira kama ya saa 6:30 usiku kwamba mgonjwa kidogo amepata huduma ya kwanza, lakini tunadhani ni vyema aende Muhimbili. Basi wakampa rufaa pale, wakamwandikia rufaa na akakimbizwa na ile ambulance ya pale kwenye hospitali yetu mpaka Muhimbili akalazwa. Siku ile alipatiwa matibabu, asubuhi yake kidogo akawa nafahamu, na siku iliyofuata akawa kidogo nafahamu. Lakini katika kipindi hicho akaagiza mwanawe mmoja anaitwa Patrick kwamba nahitaji Patrick afike hapa.
Patrick alikuwa yuko Mangaka, kwa hiyo naye alisafiri na hatimaye akafika kumwona mzee wake, lakini inawezekana ndio alikuwa anamsubiri. Alipomuona basi jioni majira ya saa 12 siku ya Jumanne, saa 12 jioni kwenda saa 1, kwa kweli marehemu aliaga dunia. Kwenye majira ya saa 2 usiku nilitaarifiwa juu ya tukio hilo, na mimi saa 6 usiku niliondoka Dodoma, nikasafiri usiku mzima. Saa 12 asubuhi nilifika nyumbani kwangu, ndipo tukaanza maandalizi sasa ya kusafirisha mwili.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.